Kwa hivyo sehemu ya tatu ambayo ningependa tukaangazie tunaporejelea mbinu za lugha ama tamathali za lugha ambazo zimeweza kutumika katika uandishi wa novela ya Mshale wa Matumaini ni sehemu ya semi. Kumbuka semi ni mojawapo ya mbinu au tamathali ya lugha ambayo inatumika na waandishi wengi katika kazi zao za uandishi. Kwa hivyo ni lazima tukaweze kuanza kwa kufafanua maana yake semi. Na kwa ufupi, semi tunapozungumzia semi katika kazi ya kifasihi tunazungumzia kifungu cha maneno chenye maana maalum isiyotokana na maana za kawaida za maneno hayo. Kifungu cha maneno yenye maana maalum isiyotokana na maana za kawaida za maneno hayo. Pia unaweza ukaifananisha na nahau, maana zinakaribiana kimaana. Kwa hivyo semi ya kwanza ambayo imejitokeza katika novela lengwa Mshale wa Matumaini ni semi ambayo inarejelea piga soga. Piga soga. Kwa hivyo piga soga ni semi ambayo ina maana gani? Tunazungumzia kuhusu kuzungumza kwa kupitisha wakati au zungumza tu bila lengo maalum. Unapozungumza katika kikao ambacho uko nacho na rafiki zako na hayo mazungumzo hayana lengo maalum, kwa hivyo mnapiga soga ili kupitisha tu wakati. Kwa hivyo hii ni semi ambayo imetumika katika ukurasa wa kwanza ambapo tunapata maelezo yanayotueleza kwamba watu waliopiga soga ya kueneza uvumi na habari za uongo katika vituo vya magari. Kwa hivyo haya ni maelezo ambayo Zingo anajaribu kutuambia jinsi uvumi ulivyozidi kuenea katika nchi yao ya Doneka. Kwa hivyo huu uvumi ulizidi kuenea kupitia upigaji wa soga. Pia semi ya pili ambayo inajitokeza katika novela lengwa ya Mshale wa Matumaini ni semi inayorejelea donda sugu. Donda sugu. Ukidurusu ukurasa wa pili utapata ino semi. Na donda sugu ina maana gani? Tunarejelea donda lisilotibika au kupona. Kwa mfano, donda linatokana na neno kidonda. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo haliwezi likapata suluhisho. Tunazungumzia kuhusu donda sugu. Kwa hivyo imejitokeza vipi tunaporejelea novela katika ukurasa wa pili? Tunapata maelezo ambayo yanatuambia kwamba hatimaye nilifahamu kuwa swala la tofauti za kikabila nchini mwetu lilikuwa donda sugu katika jamii yetu. Haya ni maelezo ya Zingo ambayo anatueleza kwamba hili tatizo la ukabila lilikuwa tatizo ambalo halikuweza ama halingeweza kupata suluhu. Kwa hivyo anatumia semi donda sugu. Na pia tunapata kwamba tunayo semi ya tatu ambayo imetumika pale ukurasa wa 5 ambapo tunarejelea waka moto. Waka moto. Na maelezo ambayo tunapewa hapa tunapata kwamba habari hizi zimesambaa kila mahali na lazima kutawaka moto. Haya ni maelezo ambayo tunapewa na mzee Kadrenge Mlawatu anaposema kwamba huu uvumi ambao unaenezwa wa ukabila umeenea zaidi na huu uvumi huenda ukazaa moto. Anaposema utazaa moto inamaanisha kwamba kutazuka vita vya kikabila ambavyo vitaleta maafa mengi zaidi. Pia tunayo sehemu ama semi katika ukurasa wa 8 na ukurasa wa 28, na ino semi inazungumzia kuhusu tumbukia nyongo. Kwa hivyo tunaporejelea semi kutumbukia nyongo tunamaanisha nini? Hapa tunamaanisha kwamba mambo kuharibika au mambo kwenda kombo, hayaendi jinsi watu wanavyotarajia. Na maelezo ambayo tunaweza kupatiwa tunaporejelea semi ya kutumbukia nyongo ni kwamba laiti angetambua mapema ukweli wa maneno ya baba na kuyatilia maanani, mambo hayangetumbukia nyongo kama yalivyotokea. Haya ni maelezo ambayo tunakumbushwa na Zingo pale ambapo baba yao alikuwa amewapatia wosia kwamba wakaweze kukimbilia sehemu ambayo ina usalama, ndiposa vita vya kikabila vitakapoanza wao wasipatwe ndani ya hivyo vita. Pia tunayo semi nyingine ambayo inazungumzia kuhusu kata shauri, na hii ni semi ambayo utaipata katika ukurasa wa 9 pale. Na semi kata shauri ni semi ambayo ina maana gani? Kukata shauri ni kutoa uamuzi kuhusu jambo fulani. Kutoa uamuzi kuhusu jambo fulani. Au pia unaweza kutumia neno kama semi mbadala ya kata maneno. Pia badala ya kutumia kata shauri unaweza kutumia kata maneno. Ina maana sawa. Kwa hiyo ni kutoa uamuzi kuhusu jambo fulani. Na ino semi imejitokeza wapi na imejitokeza vipi katika novela lengwa pale ukurasa wa 9? Tunayo maelezo ambayo yanatueleza kwamba tuliamka alfajiri mbichi siku iliyofuata. Tulikuwa tumekata shauri kutorokea mahali popote ambako tungepata usalama. Haya ni maelezo ambayo Zingo anajaribu kutuelezea pale ambapo wanaamua kutoka nchini mwao Doneka kukimbilia sehemu ambayo ina usalama. Kwa hivyo waliweza kukata shauri, waliweza kufanya uamuzi wa kutoka sehemu ambayo huenda ingekuwa ama ingewaletea balaa katika maisha yao. Kwa hivyo walikata shauri, walitoa uamuzi. Na pia sehemu nyingine ambayo semi imeweza kujitokeza tunaporejelea novela lengwa ni pale ambapo tunapata semi inazungumzia kupiga moyo konde. Hapa ni semi, hii ni semi ambayo imetumika katika ukurasa wa 17 na 45. Na piga moyo konde ina maana gani? Hii inamaanisha kwamba kujitahidi kwa ujasiri au kujikaza. Kujitahidi kwa ujasiri au kujikaza. Na imetumika vipi katika novela katika huu ukurasa wa 17 na 45? Tunapata maelezo ambayo yanatueleza kwamba nyumbani huko nilikuona kama msitu wa simba usioishi swara. Kwa hivyo nilipiga moyo konde. Kwa hivyo haya ni maelezo ambayo Zingo anatuelezea, analinganisha nyumbani kwao na msitu. Kwa hivyo baada ya kulinganisha sehemu mbili, aliamua kupiga moyo konde, aliamua kujikaza, aliamua kujitahidi kwa ujasiri ili kupiga hatua katika maisha yake. Na pia tunayo semi ambayo inazungumzia kuhusu shika roho mkononi. Hii utaipata katika ukurasa wa 12, shika roho mkononi. Na ni semi ambayo ina maana gani? Hapa tunapata kwamba tunaposema shika roho mkononi, tutapata kwamba ni kupatwa na hofu kuu ama hofia mno. Unapatwa na hofu kuu ama unahofia mno. Kwa hivyo ni maelezo ambayo tunayapata ukurasa wa 12, na baadhi ya maelezo ambayo yanajitokeza hapa ni kwamba wapo walioshindwa kutembea lakini wakajikaza ili kunusuru roho zao katika vita vile vikali. Kila mtu alishika roho yake mkononi. Haya ni maelezo ambayo Zingo anatuelezea wanapoelekea Gera. Pia tunayo semi ambayo inatuzungumzia kuhusu ponea tundu ya sindano. Ponea tundu ya sindano. Hii ni semi ambayo utaipata katika ukurasa wa 9. Na kuponea katika tundu la sindano ni semi ambayo huwa inadhihirisha maana gani? Hii ni semi ambayo inamaanisha nusurika kibahati au ponea chupuchupu. Nusurika kibahati au ponea chupuchupu. Kwa hivyo ni akina nani hawa ambao walinusurika chupuchupu au waliponea kibahati? Tunapata maelezo kwamba mimi na mama yangu tuliponea kwa tundu la sindano. Siku hiyo tulikuwa tumejifungia ndani ya nyumba. Kumbuka vita vya kikabila vinapozuka pale Doneka, tunazo nyumba ambazo zinachomwa, na tunapata nyumba mojawapo ambayo inachomwa ni ile nyumba ya kina Deno. Na pia haya yote yanapotokea, ulikuwa usiku wa manane. Kwa hivyo Zingo na mamake wanaamua kutotoka nje na kujifungia ndani ya nyumba yao. Kwa hivyo waliponea chupuchupu kwa vile vita vya kikabila baada ya nyumba kadhaa kuchomwa na wahusika ambao walikuwa wanaongozwa na mzee Kadurenge Mlawatu ambaye ni babaye Zingo na mumewe Bi Zahara. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya semi ambazo zimeweza kujitokeza tunaporejelea novela ya Mshale wa Matumaini. Kumbuka nimeshazungumzia tashihisi na nikazungumzia tashbihi. Kwa hivyo wacha ukaweze kujiunga nami na ukaweze kujumuika ili tukaweze kujifunza mengi kuhusu novela ya Mshale wa Matumaini. Nakumbuka hii novela ni mojawapo ya swali ambalo limeletwa katika mtihani wa kitaifa wa gredi ya 7. Kwa hivyo wacha ukaweze Kujiunga nami tunapoendeleza kukuza Kiswahili.